Kuna kitu kimoja ambacho siku ya leo endapo utaamua kuweza kunisikiliza kwa makini na kuweza kufanyia kazi kile ambacho naenda kuelekeza, kwa asilimia kubwa sana itakusaidia katika biashara yako, haswa kwenye upande wa kuweza kuuza bidhaa au huduma ambazo unazo. Najua kuna wafanyabiashara wengi sana ambao kwa sababu tunalalamika kushindwa kuweza kuuza bidhaa zetu kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile nje ya mitandao ya kijamii. Na sababu kubwa ambayo inatupelekea kwamba tunaanzisha biashara, tunatengeneza bidhaa nzuri, tunakuwa na huduma nzuri na tunashindwa kuweza kuuza ni kwa sababu wengi wetu hatuna maarifa sahihi ambayo yanaweza kutusaidia kuweza kulisoma soko, nikimaanisha kuweza kuwasoma washindani wetu, lakini vile vile kuweza kuwasoma wateja wetu. Tuna elimu za juu juu sana ambazo za kubabaisha babaisha, na ndio maana inakuwa ni changamoto kidogo, lakini kwa sababu tupo katika jukwaa hili la Akiliyaushindi, kila siku nitajitahidi kuweza kushare vitu ambavyo una imani kama mfanyabiashara, kama mjasiriamali, itakupa wepesi wa kuweza kuuza bidhaa yako kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile nje ya mitandao ya kijamii. Na kama utakuwa unaangalia hapo kwenye screen yako hapa, mada inasema ukweli huu kuhusu wateja ndio ambao unafanya wengi wasiuze bidhaa zao. Unaona, ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kwa hiyo ina maana ukiweza kuelewa ukweli huu ambao unaweza kukwambia, utajiondoa katika kundi la wafanyabiashara wengi ambao wanashindwa kuweza kufanya mauzo mazuri ya bidhaa au huduma walizokuwa nazo katika biashara zao. Ukweli huu ni ukweli gani? Labda tuweze kuangalia. Ukweli wa kwanza, mteja wako hana shida ya hela hata kama hana hela, au hakuna mtu ambaye hana hela. Naomba nirudie kitu muhimu sana hiki. Mteja wako hana shida ya hela hata kama hana hela, au hakuna mtu ambaye hana hela. Na naweza nikasema kwamba tunakuja katika upande wa mindset za wafanyabiashara wengi. Umeona? Kuna concept moja ambayo wafanyabiashara wengi huwa tunaichukulia katika kudhania, na ndio maana kwa asilimia kubwa huwa inatufelisha katika kufanya mauzo. Mfano, wafanyabiashara wengi wanawajaji watu kwa muonekano, wanawajaji watu kwa lifestyle. Sisemi kwamba ni vibaya kuweza kutumia hivyo kama vigezo vya kuweza kujua mtu anayo hela au hana hela, lakini hivyo ni vitu ambavyo ni vya nje na muda mwingine vinaweza visiwe na ukweli kuhusiana na uhalisia wa income level yule mtu au income status ya yule mtu ambaye unaweza kumtazama. Na nikwambie kitu kimoja kwamba mteja, mtu akishaitwa ni mteja wako tayari ni ana shida au ana uhitaji, ana mamlaka, lakini vile vile ana fedha. Hata kama hana hela mfukoni, lakini endapo wewe kama mfanyabiashara kile ambacho utakuwa unakiongea kinagusa tatizo lake kihisia, lakini vile vile kiakili, lazima mwisho wa siku yule mtu atatafuta hela na ataipata, na lazima ataipata. Kwa sababu hauwezi ukajua huyu mtu ana marafiki ambao wana uwezo gani wa kiuchumi, ana ndugu ambao wana uwezo gani wa kiuchumi, au vile vile anafanya nini ambacho inawezekana wewe hukifahamu. Kila mtu ambaye ana sifa hizo kwamba ana tatizo ambalo linahitaji usuluhisho, ana mamlaka, huyu mtu hawezi kukosa fedha. Hata kama sasa hivi hana fedha yote, lakini ana uwezo wa kutumia njia yote ile kuweza kutafuta fedha ambayo inawezekana bidhaa yako itamsaidia kuweza kusolve tatizo alilokuwa nalo. Sasa mistake kubwa huwa tunataka tuweze kuona mtu directly kwamba ni ana fedha ya kununua kile ambacho unakiuza. Lakini uhalisia ni kwamba muda mwingine mtu anaweza akajionyesha hana fedha na inawezekana kweli akawa hana hela, lakini kuna watu nyuma yake ambao wako potential kuweza kumpatia fedha kununua bidhaa ambayo unaiuza. Cha msingi tu ni kuweza kushika kwamba huyu mtu unamgusa kihisia na unamgusa vile vile katika kila, kwa sababu kwa sasa hivi tu watu hawafanyi maamuzi kwa kuzingatia kihisia. Sasa hivi kwa sababu ya hali uchumi jinsi ilivyo, au kwa sasa hivi matumizi ya fedha yanainvolve vitu hivi viwili kwa wakati mmoja, kwamba sasa umenigusa kihisia, lakini lazima niweze kushirikisha na akili yangu kuweza kufikiria au kuweza kuangalia maamuzi ambayo nataka kuweza kuifanya ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo mguse huyu mtu kihisia kutokana na tatizo alilokuwa nalo au changamoto aliyokuwa nayo. Huyu mtu hata kama hana fedha, lazima ataishirikisha akili yake kuweza kutafuta njia kuweza kupata fedha kuweza kununua bidhaa ambayo unaiuza. Na wewe mwenyewe unaweza kujichukulia mfano. Ni mara ngapi umeshakutana na bidhaa ambayo unahitaji na ukiangalia nyuma yako hauna fedha hata shilingi 10, lakini unahitaji ile bidhaa au unahitaji huduma fulani, lakini ulipambana kwa namna yote ile na ukapata fedha kuweza kununua ile bidhaa au huduma ambayo ulikuwa unahitaji. Inawezekana imekutokea mara nyingi sana katika maisha yako. Sasa what if wateja wako wao katika situation ya namna hiyo? Kwa hiyo ondoa ile mindset ya kwamba huyu mtu hana hela, huyu mtu hawezi kununua bidhaa. Unaona, au labda Au huyu mtu hatakuwa na fedha. No, hauwezi ukajua mtu anaweza kawa asio na fedha sawa, lakini je, watu walioko nyuma yake hawana hela? Kwa sababu huyu mtu inawezekana ukimgusa vizuri, ukalenga tatizo lake vizuri na ukaishow bidhaa yako as a bridge la kuweza kumsaidia kusoma matatizo yake, inawezekana huyu mtu ana ushawishi kwa watu walioko nyuma yake wakampatia fedha kununua kile ambacho nakiuza. Kwa hiyo chukua hii point vizuri zaidi. Namba mbili, mteja wako hajali kuhusu wewe hata kidogo. Kuna wafanyabiashara ambao ukiangalia katika biashara zao, the only thing that they're talking ni kuhusiana na wao na biashara zao. Au unakuta mtu anajiongelea sana yeye. Yaani tuachane na kauli ya kuongelea bidhaa kwa sababu ni point nyingine hii. Yaani mtu anaongelea kuhusiana na yeye tu, yeye tu, yeye tu. Yaani kauli za mimi, sisi, eh? Katika maongezi ambayo anakuwa nayo na wateja yake anaongea sana kuhusu yeye. Au katika kumconvince mteja nakuta ni kwamba anazungumza sana kuhusiana na yeye. Kumbe mteja, wewe unaweza kuona kama mteja ni anakuthamini kwa kuangalia hivyo, kwa kuongea na wewe, lakini kumbe anachoweza katika akili yake sio wewe. Lakini tu pale anafikiria ni namna gani utamsaidia kwenye kusolve tatizo. Hiyo she doesn't care about you. Wateja wanajali kwamba na hii ukitaka kuthibitisha, wewe nenda pale kaongee kuhusiana na wewe, mara nyingi utashangaa mteja ataleta kipingamizi chochote kile cha kuweza kukukimbia na sikutafute tena, kwa sababu umeenda pale ukawa ni unajisifia wewe au unajiongelea sana wewe, unasahau kuweza kumfanya mteja wako kuwa hero katika conversation ambazo unazo. Na mara nyingi wafanyabiashara wengi ambao unakuta wanajiongelea wao sana ni huwa wanaongea sana, wanadhani kwamba kuongea sana ndio kufanya mauzo kwa uharaka kwa mteja, lakini kumbe mteja hayuko katika hilo. Mara nyingi mteja ukifanya katika conversation yako mteja aweze kuongea sana, unamfanya aweze kuona kama unamjali, kwa sababu yani tunasema kwamba muuzaji mzuri sio yule ambaye anaongea sana, ni yule ambaye anauliza maswali sahihi. Sasa ukitaka kuweza ku lead conversation ambayo mwisho wa siku ni rahisi mteja kuweza ku make decision ya kuweza kununua kile ambacho unakiuza, wewe ongoza mazungumzo yako kwa maswali kwa mteja wako. Kupitia maswali mteja atafunguka kiasi kwamba utakuwa tuna sehemu chache za kuweza kugonga ku close deals na mteja akanunua bidhaa yako, lakini vile vile ndani yake akasema kwamba huyu mtu kweli unajua ni amenithamini, au huyu mtu kweli ananijali au anajali au anataka kweli kuweza kusaidia kile ambacho kunisaidia tatizo ambalo tunalo. Lakini ukijiongelea kuhusiana na wewe sana, mteja hata nunua chochote kutoka kwako. Namba tatu, mteja wako hana mpango na kununua bidhaa yako. Wanafunzi wangu katika masterclass nimekuwa nikiwafundisha kauli ambayo pia hata katika jukwaa hili nimekuwa nikisisitiza sana, na kwamba wateja hawanunui bidhaa, na nikasema kwamba mfanyabiashara uza kile kinachoonekana kwa kile kisichoonekana. Kinachoonekana ni bidhaa, lakini ninachokitafuta sio bidhaa. Ninachokitafuta ni matokeo yanayoweza kuzalishwa na matumizi ya bidhaa. Kwa what you're supposed to sell is not your product, but is the end result of using your product, of your customer using your product. Unachotaka kuweza kukiuza ni matokeo ya mwisho ya mteja kuweza kununua bidhaa yako na sio bidhaa yako. Kinachoonekana sio kutumia Panadol. Kinachoonekana au mtu anachokinunua ni kuweza kuondoa maumivu au kutokuwa na maumivu na kuendelea kufanya shughuli zake. Ninachokinunua sio kiatu. Ninachokinunua ni appearance, muonekano fulani ambao unatafuta status. Nataka niweze ku raise status yangu. Mfano hata nguo, sijui viatu, vyote, yani kwamba wateja, mtu anaponunua kiatu tayari ana picha fulani ambayo ni anaijenga ya mwisho baada ya kuweza kuvaa viatu, au ana picha fulani ambayo anaijenga kwamba inawezekana anatafuta namna anavyotaka wengine wa nje waweze kumuona, aweze kumtazama au waweze kumdefine. Unaona, what you're selling is not a suit. Hauzi suti kwa sababu tu ni suti, no. Unachokiuza inawezekana ni unachokiuza ni tunasema ni professionalism ya namna fulani katika suti ambazo unaziuza. Kwa watu tunachokikosea wengi ni kwamba wafanyabiashara wengi huwa tunaishia kwenye kuuza kile kinachoonekana, wakati mteja hauzi kile kinachoonekana, kwa sababu kile kinachoonekana ni usafiri ambao utamfanya mteja kuweza kupata kile ambacho anakihitaji. Yaani kinachomata sio kwamba ni bidhaa, bidhaa ni kitu cha pili, lakini kinachomata ni end result ya bidhaa baada ya mteja kuweza kutumia bidhaa. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kuacha kuuza bidhaa yako, anza kuuza matokeo ambayo bidhaa yako yanaweza kasababisha kwa mteja wako kuweza kutumia kutokana na changamoto, tatizo au uhitaji aliyokuwa nao. Namba 4, Mteja wako hataki kufanya biashara na wewe. Sio mnanielewa? Mteja wako hataki kufanya biashara na wewe. Hii ni kitu ambacho ni period kabisa utakaoweza kuelewa. Sitaki kufanya biashara na wewe. What I'm looking is something extra more than you. Wanafunzi wangu wanawaambia, huwa wanafundisha strategy moja katika mambo ya copywriting ambayo pia hii ina link katika mambo ya mteja wako hataki kufanya biashara na wewe. Namba moja, mteja anataka kufanya na mtu ambaye atamwona ni rafiki yake, kwamba yupo pale kwa ajili ya kuweza kumsaidia, sio yuko pale kwa ajili ya kupiga hela yake. Number one, you have to be a friend to your customer, kuanzia kwenye maongezi ya mwanzoni kabisa. Ndio maana kuna mambo ya tonality na mambo ya body language na mambo ya context. Kwa hiyo lazima usijionyeshe kama mfanyabiashara. Mfanyabiashara yupo kwa ajili ya kuweza kuuza bidhaa, and you are not supposed to sell your product, you are supposed to sell the end result that your product can cost your customer. Kwa hiyo unapotaka kuweza kuuza mteja wako, cha kwanza, hii inabidi, huu kweli inabidi uweze kuelewa. Hataki kufanya biashara na wewe, hataki kufanya biashara na mtu ambaye ni rafiki, mwalimu, mshauri, mtaalamu. Vitu vinne. Kama unanisikiliza hapa na ni mwanafunzi wangu, nadhani hata katika copy ambazo huwa tunaziandika za kuweza kuuza bidhaa, huwa nakwambia namna ya kuweza kuiposition uonekane katika makundi haya manne. Wengi wanasema uonekane kama rafiki na mshauri. No. Onekana kama mwalimu, rafiki, mshauri, mtaalamu. Friend, teacher, consultant and expert. Ni vitu vinne ambavyo ni muhimu sana. Lakini ukijionyesha wewe kama wewe, labda Lazaro Samwel, siwezi nikafanya chochote. Lakini kupitia jinsi ambavyo unajiposition, kwa sababu tunacheza na perception, mitazamo. Unaona? Mitazamo. Nataka nifanye, nataka Lazaro aweze kuwa mentor wangu, sio kwa sababu ni mwana Lazaro, lakini kuna kitu nyuma ya Lazaro. Sio kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa sababu ndio kitu ambacho wengi tunafeli hapa. Unafanya biashara, mtu anakuona wewe kama ni Jackie, wewe kama ni Happy, wewe kama ni labda ni John, wewe kama ni Johnson, vitu kama hivyo. Mtu anakuona katika hizo level. Sasa hawezi kufanya mauzo. Ni lazima uweze kufanya, yani lazima unavouza mtu aweze kukuperceive katika level nyingine, ambayo cha kwanza usiweze kuonekana kama mfanyabiashara. Kwa sababu mfanyabiashara wapo wengi ambao ni wafanyabiashara. Cha pili usiweze kuonekana kama wewe, kama Lazaro, kama ni Johnson, kama ni Happy na vingine. Uonekane katika makundi. Namba tano. Wateja huwa hawanunui baada ya kuona tangazo lako. Wateja huwa hawanunui baada ya kuweza kuona tangazo lako. Wengi huwa tukiposti matangazo ndio huwa tunaona watu wananunua, lakini nikwambie tu ukweli, hautanunua kwa sababu umeona tangazo la mtu fulani. Kinachouza sio tangazo la kuuza. Kinachouza ni kile ambacho ulikifanya kwa mteja wako kabla ya kuweza kutoa tangazo la kununua kitu fulani, au baada ya kuweza kumpeleka tangazo la kuweza kununua kitu fulani. Kwa sababu huwa nakuja hivi, yani kabla ya kuweza kuomba kitu, labda kabla ya kuweza kutaka kuweza kumrequest mtu kununua kitu fulani, mtu huwa anawaza, huyu mtu cha kwanza ana contribution kwa namna gani kwangu au katika jamii yangu au kwa watu walioko karibu yangu. Naomba nirudie. Yani kabla ya kuweza mtu kuweza kununua, huwa anawaza hivi. Huyu anasema ninunue bidhaa, okay sawa. Lakini huyu mtu tayari ana impact gani katika society yangu? Ana impact gani katika watu wa karibu yangu? Na ana impact gani kwangu? Kama kwake inawezekana haukuwa umegusa kwa namna yote ile, ataangalia je, kwenye jamii yako, kwa watu wa karibu yako umegusa kwa namna gani? Ndio maana ukiangalia matajiri wakubwa, kwa sababu gani wanaanzisha NGOs na za kutoa misaada? Na hiyo ina effect kubwa sana. Unaweza ukachukulia ni kama kawaida, lakini unakuta watu wanaanzisha, mfano kama Bill Gates na Bill Gates Foundation nadhani inatoa misaada. Ni kwa sababu gani? Wewe unaweza kuona kwamba labda ni, lakini ni strategy ambayo inamsaidia katika biashara, kwa sababu kupitia hiyo misaada ndivyo anavyozidi kupenya kisoko na kuteka watu wengi katika bidhaa ambazo anauza, katika huduma ambazo anaziprovide. Chunguza matajiri wengi kwa nini wanafanya hivi. Ndio wengine ni kwa sababu ya kuweza kusaidia, lakini pia ni strategy ambayo ni kibiashara, ina function vizuri. Kupitia misaada ambayo unaitoa, kuna mtu mwingine ambaye inawezekana alikuwa hapendi bidhaa yako, lakini kwa sababu una impact jamii yake, au na sasa huyu mtu inabidi ninunue kwake, kwa sababu nikiendelea kununua kwake atazidi kuimpact zaidi jamii yake. Kwa hiyo ni lazima ujiulize kabla ya kuweza kutoa tangazo la kununua, umefanya nini kwa hawa watu ambao unataka waweze kununua bidhaa yako? Umewapa nini kabla? Na kitu kingine muhimu, Ni kwamba hakuna mtu ambaye atakupa fedha yake endapo hajaona amenufaika nini na wewe au jamii yake imenufaika nini na wewe au watu wa karibu wamenufaika nini na wewe. Lakini vile vile hata kama hilo tangazo lako utakuwa umeandika umeprovide value, mtu ataangalia. Ndio maana sisi ukiangalia sisi ambao ni business consultant, hauwezi kusema kwamba ni business consultant na ufanye vizuri endapo haujaonesha ule expert wako katika idara ambayo upo. Ndio maana tunatoa content ambazo ni for free, lakini lengo husika ni kuweza kumfanya mtu aone kwamba huyu mtu ana value fulani, na kupitia zile content mtu anavyoelimika na kubadilisha kweli maisha yake kwa for free. Pia inamsaidia kuweza kupata picha kwamba kule kwenye courses au kule kwenye package mbalimbali ambazo zipo inakuwaje ndani yake. Kwa hiyo una provide value, tunakuja kwenye ile law of reciprocity. Una provide value au unafanya kitu fulani cha kuweza kuimpact jamii, unawafanya wale wanajamii waweze kujiona kama wana deni na wewe. Kwa namna yote wanaweza kushirikiana na wewe kuweza kupush biashara yako, lakini vile vile wanaweza kuingia katika mafunzo yako na kuweza kufanya kuchukua kozi mbalimbali. Ni kwa sababu tayari ulishaweka impact fulani. Kwa unavyoleta bidhaa, sio kwamba bidhaa zako ni nzuri sio nzuri, no. Lakini kuna kitu fulani kipicha nyuma ambacho umekifanya kimegusa maisha yao au umegusa jamii yao au umegusa toka karibu. Ndio maana mtu anasema kwamba I cannot to buy this product. Inabidi aweze kununua. Kwa hiyo hizi ni point ambazo ni muhimu sana kuweza kuzingatia. Ningeweza kueleza kwa undani zaidi, lakini imani kwa hizi tano zitakuwa zimeweza kukufungua kwa namna moja ama nyingine kuweza kuelewa nini ambacho unapaswa uweze kukifanya uweze kuuza bidhaa zako kwa wepesi. Najua inawezekana ukawa ni mfanyabiashara umenisikiliza leo kwa mara ya kwanza au umesikiliza somo hili kwa mara ya kwanza na kwa unajiuliza Lazaro, baada ya hapa kuna courses ambazo labda unazitoa au kuna mafunzo ambayo unatoa. Of course mafunzo tunayo ambayo tunatoa ya digital marketing, mambo ya kutumia mitandao ya kijamii kibiashara kuweza kupata masoko na kuuza bidhaa zako. Lakini vile vile tuna masomo ambayo ni ya sales and marketing, kuweza kufundisha namna kuweza kufanya kupata masoko na namna kuweza kuuza bidhaa zako bila kutumia mitandao ya kijamii. Tunafundisha vile vile elimu ya namna kuweza kuandika matangazo kitaalamu zaidi, mambo ya copywriting skills. Hiyo ni mafunzo ambayo tunatoa. Kwa unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizi nikakupa taratibu mzima wa namna ya kuweza kuanza darasa lako. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. Mungu akubariki sana.